Unaiachia unaiomba. Yanga anaanza ligi. Ni safari mpya kulisaka gwaride lingine zito la mwisho wa msimu. Wanaanza na KMC katika mechi ambayo kiufundi itakuwa na gonga gonga nyingi na burudani aina yake kutokana na staili ya uchezaji ya Yanga mpya Miguel Gamondi. Yanga ambayo imeonyesha mpira kasi kwenye mechi tatu zilizopita, imekuwa maridadi pia katika kugonga gonga na kushambulia kupitia pembeni. Lakini KMC mpya imekuwa ikicheza soka la kuvutia na haina mabadiliko makubwa ya kiuchezaji, ikianza na mechi iliyopita dhidi ya Namungo ugenini ilikolazimisha sare. Ni mechi itakayopigwa uwanja wa Azam Complex Chamazi saa 1 usiku. Mchezo huo ni wa kwanza kwa Yanga kwenye Ligi Kuu Bara msimu huu tangu ilipoanza Agosti 15, huku kwa upande wa pinzani wao KMC ukiwa ni wa pili baada ya mechi ya kwanza kutoa sare ya kufungana bao 1-1 na Namungo. Yanga ambao ni mabingwa wa ligi mara 29 inaingia katika mchezo huu ikiwa na rekodi ya kulichukua taji hilo mara mbili mfululizo, huku mashabiki wake tangu juzi kwenye mitandao ya kijamii ya klabu hiyo wakikomenti kwa wingi wakimshinikiza Gamondi kumwanzisha striker Mgana Hafidh Konkoni ili wajue kama aliomo yamo tofauti na sasa anavyomchezesha dakika 10 tu. Timu hizo zinakutana huku zote zikiwa na makocha wapya na Yanga inaongozwa na Mwargentina Gamondi aliyechukua nafasi ya Nabi, huku KMC ikiongozwa na kocha wa zamani wa Azam FC Mwalin. Yanga inahitaji kupata ushindi ili kupunguza gepu la pointi na washindani wao wakubwa Simba, ambao wao katika michezo miwili waliocheza wameshinda yote, wakianza na mabao 4-2 dhidi ya Mtibwa Sugar na 2-0 dhidi ya Dodoma Jiji. Kwa upande wa KMC pia inahitaji ushindi ili kurejesha morali kwa wachezaji wa timu hiyo baada ya mechi ya kwanza iliyopigwa uwanja wa Majaliwa mkoani Lindi dhidi ya Namungo Agosti 19 kuisha kwa sare ya bao 1-1. Mabingwa tetezi Yanga wanaingia katika mchezo huo akiwa na morali kubwa baada ya mchezo wa kwanza wa hatua ya awali ya ligi ya mabingwa Afrika kuibuka kidedea kwa mabao 2-0 dhidi ya Asas ya Djibouti. Rekodi tamu. Huu utakuwa ni mchezo wa 11 kwa timu hizi kukutana kwenye Ligi Kuu Bara tangu KMC ilipopanda rasmi msimu wa mwaka 2017-18. Tangu msimu huo hadi sasa miamba hiyo imekutana mara 10 na Yanga imeshinda mara 7 huku KMC ikishinda mara 1 na kutoka sare mara 2. Katika mchezo pekee ambao KMC iliifunga Yanga ni ule wa bao 1-0 uliopigwa Machi 12 mwaka 2020 lililofungwa na aliyekuwa mshambuliaji wa timu hiyo Salum Aiye dakika 62 na kupeleka kilio kwa wanajangwani. Kwenye mchezo huo KMC imekuwa dhaifu mbele ya wapinzani wao Yanga kwa sababu imefunga mabao 5 tu huku ikiruhusu 13. Tangu Gamondi alipotambulishwa rasmi Yanga Juni 24 mwaka huu, ameongoza timu hiyo katika michezo minne ya mashindano mbalimbali na kati yake imefunga mabao 5 huku ikiwa haijaruhusu nyavu zake kutikiswa. Katika mechi hizo ilianza dhidi ya Kaizer Chiefs kwenye kilele cha wiki ya Mwananchi ikashinda bao 1-0, kisha ikahamia Ngao ya Jamii na ikailaza Azam FC mabao 2-0 na kupoteza mbele ya Simba kwa penalti 4-2 baada ya suluhu. Baada ya hapo ikamishia nguvu kwenye ligi ya mabingwa Afrika hatua ya awali na iliichapa Asasi mabao 2-0 yaliyofungwa na Master Stephane Aziz Ki na Kennedy Musonda na kuweka mazingira mazuri ya kufuzu hatua inayofuata. Kauli za makocha. Gamondi alisema licha ya ubunifu wa safu ya ushambuliaji, ila ana wasiwasi na hilo kutokana na aina ya soka analofundisha, kwani kila mchezaji anatakiwa kufunga bila kujali nafasi anayochezea. Soka ninalofundisha ni la kushambulia na kukaba, hivyo kila mchezaji uwanjani anatakiwa kufanya kazi bila kumwangalia nani anatakiwa kufanya nini. Washambuliaji pia wanatakiwa kusaidia kukaba pale inapohitajika. Sifurahishwi na idadi ndogo ya mabao kutokana na nafasi nyingi zinazotengenezwa, lakini hili halifanyi kuamini kikosi changu kina mapungufu kwa sababu kwenye mechi 4 imefunga mabao na 5 ambao sio wastani mbaya. Kwa upande wa kocha Mwalimu alisema anaingia katika mchezo huo kwa kuwaheshimu wapinzani wao Yanga, huku akiweka wazi haitakuwa rahisi kwao, japo lengo lao kubwa la kwanza ni kuondoka na pointi 3. Yanga ni timu nzuri yenye wachezaji na benchi bora la ufundi, hivyo tunaheshimu sana. Hatutaingia kinyonge kwa sababu nasi tunahitaji kupata pointi 3 baada ya mechi ya kwanza kuzikosa dhidi ya Namungo.